Ali, mambo vipi?
Fresh.
Wema?
Kama kawaida fresh.
Umechoka?
Sijachoka sana.
Niambie ulivyoniambia mchana.
Football tumepata pointi moja, inshallah tunajiandaa kwa mechi inayokuja, tunacheza nyumbani, tutapata pointi tatu.
Ni kama mashabiki mmechoka.
Hatujachoka sana hivyo kwa sababu tushapata pointi moja, na siku zote unajua sisi ni wapambanaji, sio pambanaji. Kwa hiyo tumeshindwa tu kutumia nafasi ambazo tumezipata, na ndio football ilivyo, kwa sababu tumecheza na klabu kubwa sana, klabu ambayo ikipata nafasi mbili tatu inazitumia. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba tumechoka, sitaki kusema timu yangu kwamba dhaifu, timu yangu bado iko bora sana, ndio maana tumefungwa goli, imesawazisha kwa wakati. Kwa hiyo inshallah kwa pointi moja hii ishanionyeshea mimi mwanga kwamba kwenye kundi letu bado ni gumu, hakuna mtu ambaye amejihakikishia kwamba atafuzu moja kwa moja. Hao Al Ahly wana pointi 4, wanaofuata na pointi 3 3, mimi nafuata pointi moja. Kwa hiyo mechi inayokuja mimi nacheza nyumbani, kama nacheza nyumbani na Medeama, Medeama lazima aache pointi 3 hapa. Nimecheza na timu kubwa, sio timu kubwa tu, ni timu ambayo inaongoza kwa makombe ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo unapopata pointi moja lazima umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu na wao pia walikuwa wanahitaji pointi 3. Kwa hiyo tumepata pointi moja, mbili zimeenda nyumbani kwao, moja tumepata sisi. Akija hapa Medeama mimi nachukua pointi 3 na kuna pointi 4. Kwa hiyo kundi bado linakuwa gumu. Ushaona? Kwa hiyo nimecheza na timu kubwa ambayo ilikuwa inahitaji matokeo. Kwao wao Thale ndio ambao ni mzuri. Ushaona?
Umekuwa mchezo mgumu kwa Young Africa.
Ya, mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu gani? Tumecheza na timu kubwa, timu ambayo kwamba ikishapata nafasi mbili tatu lazima zikuadhibu. Kwa hiyo tumecheza na timu kubwa, tumecheza na timu ambayo inatumia nafasi. Kwa hiyo sisi kama sisi wana Yanga, kocha anajua mapungufu ya timu, anajua madhaifu ya timu yetu, anajua tunatumia vipi nafasi zetu ambazo tunazihitaji kwenye uwanja wa mazoezi huko ataifanyia kazi. Tunatengeneza nafasi nyingi sana, hatuzitumii kwa wakati. Kwa hiyo Gamondi atazifanyia kazi nafasi ambazo tunazozipata kwamba tuzitumie vipi, tupambane vipi kupata point 3 kwenye uwanja wa nyumbani. Inshallah Medeama atakuja hapa. Tusha hizi tayari kwamba unapopata matokeo ya pointi moja ina maana tayari wewe kwenye kichwa chako unajua namna gani ya kujifundisha kupata pointi 3. Advantage ya hii michuano nyumbani kwako. Kwa hiyo naona kabisa Gamondi ataenda kufanyia kazi matokeo tuliyopata leo. Inshallah mechi inayokuja sisi tutapata pointi 3. Kundi bado jepesi, kundi gumu. Yaani ugumu, nazungumzia kugumu kwa sababu gani? Al Ahly timu kubwa anahitaji kupata pointi kila timu anayokutana nayo ili imhakikishie nafasi ya kwanza, kwa sababu Al Ahly ni timu kubwa. Yaani kwenye kundi letu sisi Al Ahly ndio timu kubwa, na ukubwa wa Al Ahly kwa sababu yeye ni timu ambayo kwamba imechukua makombe mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine yote ambayo tumepanga kwenye kundi letu. Kwa hiyo na uhakika kabisa kwamba Gamondi ameshaona mapungufu ya timu yetu, shaona. Kwa hiyo mechi inayokuja inshallah tutapata pointi 3 hapo nyumbani dhidi ya Medeama, tutajihakikishia pointi 3 zingine ambazo tunapata Medeama, tunakuwa na pointi 3, pointi moja nyingine ambayo tumepata leo, tunakuwa na pointi 4. Kundi bado jepesi, kundi bado gumu, kundi ambalo mpaka sasa hivi hajui nani anafuzu, nani anabaki nyumbani. Shaona, ila yote kwa yote Medeama anachukua pointi 6. Medeama anachukua pointi 6. Mechi ya kwanza tulikuwa hatujapanga full mkoko. Mechi ambayo tumecheza na Buza FC hatujapanga full mkoko, ila watakuja hapa wataacha pointi 3 na wale Medeama tunaenda kuchukua pointi 6. Yanga anatoboa kwenye hili kundi. Yaani yote kwa yote Yanga anatoboa kwenye hili kundi.
Purukushani zote mnatoboa.
Sisi tunatoboa. Sisi tunatoboa, kuna pointi 3, pointi 6 za Medeama tunachukua hapa na nyumbani.
Jana amemfunga Belo.
Achana na hao. Umeona wale Al Ahly? Al Ahly ni timu ambayo kwamba inatengeneza nafasi lakini haziwezi kuzitumia, kwa sababu ukiangalia namna jinsi wanavyoforce kwenye namba 9 na namba 10 ni watu wa kawaida. Yaani hapa tulikuwa tunacheza timu, tulikuwa tunacheza kawaida tu, kwa sababu wao wametengeneza nafasi nyingi lakini hawajazitumia. Kwa hiyo sisi tuna uwezo hata kwenda nyumbani kwao tukapata pointi 3. Kwa hiyo nakwambia kwamba Medeama anachukua pointi 6, Al Ahly umemwona huyu nyumbani kwake anaenda kumlazimisha sare. Kwake anaenda kumlazimisha sare. Kwa hiyo mimi bado nina uhakika wa kufuzu. Mpaka sasa hivi hakuna ambaye ametanguza miguu miwili. Ushaelewa? Haya, asante.